Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika darasa letu la kabla ya swala ya dhuhuri tulimaliza kuelezea aina ya sijida tatu, na sasa tuingia kuelezea swala ya sunna, as-salatu nafila. Swala ya sunna imeitwa nafila, ni kitu ziada, swala ya ziada. Na kwa nini ikaitwa swala ya ziada? Kwa sababu siyo ya lazima, na hii imetokamana na ile hadithi ya yule bwana aliyomuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamuuliza, akamuelezea aswali swala tano, ahiji akiwa na uwezo, atoe zaka akiwa na uwezo, afunge Ramadhani. Akamuuliza, awa alayya ghairu dhalika, je, ni lazimu mimi isiokuwa hayo? Akamwelezea ile nguzo nne zile, akamwambia la illa an tatawaa, ilobakia ni sunna sunna. Lakini sisi tuna matatizo ya kilima cha sunna, na matatizo yaja kwa aina mbili. Aina ya kwanza, kutukua sunna si lazima, basi tukatoshekana hapo. Aina ya pili, kutoelewa sunna ni nini. Nini sunna? Kilima unaposema ni sunna, manake hata mtu akikuelezea bwana umefunga sita, na wewe sita si ni sunna tu, umeona? Umeona? Yaani ile sunna sisi kwetu sisi imekuwa ni sunna tu, yaani haina value, haina thamani, haina qima. Sasa mimi nikupe hadithi moja tu, pengine insha Allahu taala hii hadithi itaweza kutuonesha, je, hii sunna yafaa tuite sunna tu au hii sunna ina nafasi gani katika maisha yetu baina ya mimi na Mola wangu. Ndugu zangu, katika tunavyoishi sisi katika hunu ulimwengu, kila mtu ana kitu anakitamani. Kuna mtu atamani awe ni kipenzi kwa wazazi, kuna mtu anatamani awe ni kipenzi kwa watoto wake, kuna mtu anatamani awe ni kipenzi kwa ahli yake, yani kwa wake zake au mke wake. Kuna mtu anatamani awe ni kipenzi kwa bosi wake. Kuna mtu anatamani awe ni kipenzi kwa jamii. Kuna mtu anatamani awe ni kipenzi kwa viongozi, basi yeye hamu yake awe kiongozi fulani amjua, kiongozi fulani amjua, kiongozi fulani amjua. Tena ukimuuliza bwana, wewe amjua? Ah, mimi sina kiongozi. Angalia namba zao za simu, namba hii, namba hii, namba hii, namba hii, namba hii. Jambo zuri, lakini elewa, tambua, hakuna mtu ambaye watakiwa utamani uwe awe ni kipenzi chako kama Allah, na ndiye peke yake. Ajabu, peke yake ndiye peke yake. Ukimtupa yeye ukwambia, abdi, umeniata mimi kumwendea nani aliokuwa bora kushinda mimi? Yaani yeye kutaradhilia, usiniate, usinitupe. Tena anakwambia abdi, utlubni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay, nitafuta utanipata, ukinipata mimi umepata kila kitu. Tatizo sisi tunatafuta watu, wewe usimtafute yote, mtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu utampata kila mtu. Wa in fatani futa kulla shay, ukinikosa mimi umekosa kila kitu. Wallahi, asokuwa na Mungu hana yoyote, na alokuwa na Mungu hana kila mtu. Alokuwa na Mungu hajakosa chochote chochote. Sasa huyu ambaye ikiwa mimi na wewe hamu yetu Ni kupendwa na Mungu. Wataka kupendwa na Mungu kweli? Kweli? Au wasema tu kweli? Angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ya salam. Alama mwenye imani wani ashaddu hubban, hana kitu anampenda, hakuna kama Mungu. Haoni, hasikii, ni Mungu tu. Ashaddu hubban lillah. Lau utaijua maana ya aya yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ya salam. Angalia aya, angalia aya ajabu. Yuhibbuhum, ilikuwa yataka aya ije iseme yuhibbuhu wa yuhibbuhum. Sisi tumpenda Mungu na Mungu Mungu atupenda ndo tumpende. Hum, ya akhi, elewa, tambua, kuwa na hakika, huwezi mpenda Mungu ila ukipendwa na yeye. Ukiona wewe mpendi Mungu usilalamike ukasema mimi nataka sana, yua Mungu hajakupenda. Na Mungu ukijipendeza atakupenda. Mungu hakuridhii ila wewe umridhie. Radhiallahu anhu wa radhu anhu. Ukimridhia Mungu, Mungu hukuridhia. Ukimpenda Mungu, Mungu hukupenda. Yuhibbuhum, yuhibbuhum, yeye mwanzo mwanzo yeye, wa yuhibbuna. Lakini sasa katika maelezo hueleza hivyo, lakini ukweli ni wewe umpende na yeye akupende. Ukinipenda mimi nakupenda, ukinitaka mimi nakutaka. Fa in ataitani yamshi, akinijia Mungu asema ukinijia wenda taratibu, ataituhu harwala, mimi naja mbio. Wataka nini? Basi nakupenda tu mja wangu. Mungu aja mbio kwako. La ilaha illallah. Kweli huko kiumbe namna hiyo? Hakuna wakati utamtaka Mungu akwambia mimi sasa hivi mashughuli. Hakuna, haijatokea time yoyote. Mungu akwambia wasjudu waqtarib, wewe sujudu kurubie tu, mimi niko, mimi nakusubiri wewe, ni wewe tu. Ama mimi niko, wala sendi mahala. Mimi nakusikiliza vizuri, mimi nakutaka. Sasa sikiliza, hii sunna tunaita ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi al-Qudsi asema, Mwenyezi Mungu asema, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili, haachi mja anajikurubisha kwangu mimi kwa kutekeleza sunna. Hatta ya salam, hata nini ya Rabb? Mtu hafanyi sunna sunna hizi sunna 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 sunna. Maana kuna mtu mwingine anamwambia boss, mbona weki ndevu? Kwambia ndevu sunna. Wajua, lakini hii sunna faida yake, sunna faida yake nini? Hata sehemu itakayokufikisha hii ni sunna, uhibba. Ya salam. Yeye kuna kitu kina thamani zaidi ya kupata mapenzi ya kupendwa na Mungu? Wajua mapenzi ya Mungu eh? Mapenzi, jua mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhaka halawatal iman, ameonja test ya imani. Yeye unajua kuonja? Unajua maana kuonja? Kuonja ni kwa wewe huoni, husikii, huambiliki. Hakuna lugha utakayokuambiwa. Khalas, wewe ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kila kitu Mungu tu, Mungu. Kitu cha kwanza wewe Mungu. Mungu, Mungu. Dhaka halawatal iman. Man radhiya billahi rabba. Ona, umridhie, sio kukubali tu. Nafurahi kwa mimi Mola wangu ni Allah, nafurahi kwamba maamrisho yangu, nafurahi ninayoyafanya ni yale yatakayo wewe Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Man radhiya billahi rabba wa bilislami dina. Kuna watu wengine waona haya, ufika mahala kaona haya kusema yeye Muislamu, proud to be a Muslim, jifakhiri kwa wewe ni Muislamu. Sione haya. Wewe Muislamu ukaona haya, una haya wewe ukaona haya watu. Kuna mtu mwingine ataingia hoteli au amealikwa mahala wakubwa, akaona akila kwa mikono, ataonekana mshamba, wape yale na vijiko. Kijiko huisi, wengine huikunia mpaka sehemu za siri. Kula na mkono wako wewe, una akili wewe? Mungu amekupa mikono. Hata nyani hula kwa mikono, halikuwa kijiko. Shindwa na nyani wewe.
Nini? Atakulaje na mikono salala uko hoteli 5 star ukamwona mtu ula wali na kijiko, hela hata wali umewekelea kuliwa na kijiko. Ukamwona mtu pata tabu kata nyama hushika huku aruguruzana naye. Hey, Mungu amekupa mikono, shika, amekupa na meno kata. Nini ataonekana? Fuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hii kutukua hili neno sunna tukaliona ni jambo dogo. Anasemaje? Ha? Haya, kuna shaka mwingine huko, kesho aje basi. Hii sunna tunaiona ni sunna, lakini tuelewe inatufikisha mbali jamanini. Inatufikisha mahala ya kupata mahabbatullah, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna njia nyingine, hakuna. Wama yazalu, angalia hadithi, haachi mja yatakarabu ilayya, anajikurubisha kwangu mimi binawafili. Mwenyezi Mungu asema kwa kufanya sunna sunna, hata uhibba, mpaka mimi nampenda. Sasa sikiliza, ukipendwa na Mungu na tija yake. Si wewe ukipendwa na viongozi wana tija yake, waweza kupita road block bila kuulizwa, waweza kutoa passport kwa siku moja, siweza kufanya hili, si ndio? Unajiona wewe hami kwisha, mmeukacha sasa. Na namba mkubwa wa migration, na namba sijui ya mkubwa nani, KRA, sijui nani. Sasa ukipendwa na Mungu raha yake nini? Fa idha hababtuhu, Mungu asema mimi nikimpenda mja kuntu, mimi ndo huwa. Hakuna tena wewe. Kuntu sam'ahu, wewe si wewe, shikio si lako, la Mungu. Jito si lako, la Mungu. Kwani haya mato yeye, haya mato ni yetu, tumepewa khiari. Lakini wewe ukipendwa na Mungu huna khiari, mato yako hayaoni ila atakalo apendalo Mungu. Ukiona baya hutazami, ukiona mwanamke humtazami. Funga. Nini? Kwa sababu jito la Mungu halitazami, halitazami uchi. Ukipewa dili na pesa senti, maskini kwa heri, sitaki, afadhali nife maskini nifufuliwe tajiri. Lakini kiwa huna jito la Mungu sema mashallah, maskini kwa heri, dili hiyo bwana, kiacha nitakuwa mjinga mimi. Hakuwa mwerevu. La ilaha illa Allah. Wengi hivi sasa wajiona werevu kwa kula haramu, kwa kughushi, kwa kuchukua mali ambayo hayastahiki, kwa kuchukua haki sio zao. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, iko siku yule aliyodhulumu atauma, ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, natamani ningemfuata mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani yule alikuwa akiniambia dili hiyo sikumsikiliza. Usitamani, nafasi unayo, nafasi tunayo. Laqad adallani, amenipoteza mimi. Ona wengi hupoteza, fanya hili fanya hili fanya hili, twenzetu Lighthouse, twenzetu sijui wapi, twenzetu sijui wapi, twende karushe roho. Na siku hizi amekuwa na lugha mpya kwamba twende kapunguze karama. La haula, ungekuwa na karama ungekwenda sehemu hizo za madhambi. La ilaha illa Allah. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anakuambia kuntu samahu. Haya maisha yanayopendwa na Mungu ishi vipi? Mungu asema wala insalani la utiyannahu, hawezi mtu nimpendaye akaniomba. Kweli wewe mtoto wako wampenda, akaja baa nipe shilingi 100, utamkataza? Na wewe wampenda. Wajua mtu ukimsikia mume ameambiwa na mkewe, mume wangu bana 200,000 utakununua nini? Ah, mume hafai huyu. Sawa mke wangu, marhaba mke wangu. Sababu wapenda. Atanunua nini? Atanunua nini? Atanunua hata maji ya tupa na maji yako ushauri. Nitakununua maji tu kuosha nywele. Basi. Lakini wataka kufanya nini? Kumtia kaburini, masala ya baraka kwambia tukiuliza sana kwambia unataka kumtia kaburini. Wengi wa masala. Ya nini masala? Sasa wewe umpendaye akija tu bose, baba 100, marhaba, shika. Sasa Mwenyezi Mungu asema wala in saalani, na apa kwa utukufu wangu, nimpendaye akiniomba mimi nampa. Wala in istaadhani la utiyanna wala la uidhanna, na akiniambia Rabbi nilinde na balaa, nilinde jini, mimi na so nampenda. Kama wewe unavyomlinda mtoto wako, hutaki apate balaa, apate majanga, apate hili na hili na hili na hili na hili na hili, basi Mungu pia yule ampendaye humlinda, mlinda na maasia, humlinda na haramu. Hakuna jambo zuri kama kulindwa na haramu. Leo watu wengi kwambia tuombee Mungu ustadhi, hasadi nyingi, akwambia tuombee Mungu haramu nyingi, maasi mingi. Yeye huogopa hasadi kushinda kuogopa maasi. Hasadi si maasi. Wewe kuhusudu mtu sawa, lakini kuhusudiwa wewe si maasi. Huna madhambi ukihusudiwa, lakini kila mmoja huogopa kuhusudiwa. Tuombee Mungu, wallahi macho yamekuwa mengi. Sasa alikuwa anataka watu vipofu. Hutaki kuhusudiwa, ondosha neema. Mtume anasema kullu dhi ni'matin, kila kinacho ambacho chaitwa ni neema lazima kihusudiwe. Una afya nzuri utahusudiwa. Umekwenda mahala wewe wenzako sini ya watu watatu, wewe sini ya watu wawili, mmeongeza tena pili, utahusudiwa. Kula kidogo kisha kamalize kwako. Wewe bado tu ni bure, agiza ya pili, agiza ya tatu, ukishikwa na tumbo kisha walaumu watu, umetaka mwenyewe. Muomba Mungu akulinde na maasiya, Mungu akulinde na dhulma, Mungu akulinde na madhambi. Hii ndio kinga kubwa. Ukiona Mungu hukulinda na kila maasiya, jua Mungu akupenda. Mungu ampendaye hamlindi na hasadi. Mitume ilihusudiwa, mitume walirogwa. Wewe nani wewe hutaki kurogwa, hutaki kuhusudiwa, hutaki balaa, hutaki mitihani? Nani wewe? Jamanini, siku zote mimi huwakariria hapa, tatizo lolote lisokuwa na madhambi si tatizo. Tatizo lolote maadamu si madhambi si tatizo. Na neema yote ikiwa ni madhambi, hiyo si neema. Wewe kile utakachokipata kiangalie, cha muudhi Mungu hakimuudhi, kikiwa hakimuudhi Mungu sema alhamdulillah. Ikiwa cha muudhi Mungu hufai kushukuru. Na tu ushukuru kwamba amepata amenunua nyumba kwa pesa za nini? Pesa gani? Pesa gani? Kila mmoja jibu mwenyewe, sikwambii mimi jibu. Jibu mwenyewe. Sayyidina Ali asema hakuna ibada ngumu kama tatu. Ibada tatu. Kuifanyia haki nafsi yako, yani nafsi yako ieleze kweli bwana, hebu yani keti na nafsi yako wewe mwenyewe kweli kweli, ni kweli kweli, hizi pesa, hii nyumba mimi kweli nimeipata kwa halali, hii gari kweli mimi nimepata kwa pesa za halali, hii kadhaa nimepata halali, huu mshahara mimi ni ulao ni halali, hizi pesa zilikuwa kweli mimi za halali. Basi wewe nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Istafti qalbak wa inaftauka wa aftauka. Hata watu wakikwambia hebu kaa na nafsi yako, nafsi itakueleza kweli. Teketi na moyo wako, keti fikiria sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidharau sunna. Sunna zina nafasi kubwa za kukuletea wewe, kutengezea wewe nafasi yako wewe upate mapenzi ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.